Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadiyi hadiyu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ma'ashara al-muslimin wal muslimat, baada ya kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala, rahma nyingi sana tukimtakia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na usieni sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wamefaulu wale Waislamu walokata uamuzi wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Unwani ya khutba yetu ya leo kwa taufiki itokao kwake Allah tabaraka wa taala itakuwa ni haqqul hayati wa hurmatu dima. Hii ndio unwani ya khutba yetu leo, na Mungu atupe taufiki inshallah. Haqqul hayati wa hurmatu dima, maisha ya amani ni haki kwa kila kiumbe. Hii ndio unwani yetu. Maisha ya amani ni haki kwa kila kiumbe, mwanadamu na hayawani. Wa hurmatu dima, na damu ziheshimiwe za wanadamu na za hayawani. Hii ndio sheria yetu ya Kiislamu kwa atakao kufuata sheria ya Kiislamu. Ndugu zangu wema katika imani, tumekabiliwa na masiku ya mitihani mikubwa sana, mitihani ambayo kwamba hatufai sisi kwenye mitihani hii kuwa ni wenye kukosa dira na kukosa nidhamu. Sisi Waislamu tumekabiliwa na mitihani, lakini mitihani yenyewe sisi Waislamu hatufai kukosa nidhamu wala hatufai kukosa dira. Allah tabaraka wa taala ameumba viumbe vote, wanadamu na wanyama. Baada dhalika akawawekea sheria zenye kuwahifadhi. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu, Ameumba hayawani, na wote aliowaumba akawawekea sheria zenye kuwahifadhi wao katika maisha yao, awe ni mwanadamu awe ni hayawani. Allah ameweka sheria za kumlinda mwanadamu katika maisha yake na kumlinda hayawani katika maisha yake. Maisha yana thamani kwa mwanadamu na maisha yana thamani kwa hayawani. Wewe mwanadamu usiyetambua thamani ya maisha yako na afya yako, muangalie hayawani alivyotambua thamani ya maisha yake na thamani ya ndugu zake hayawani wenzake. Sikilizeni vizuri sana, ndio nikawaambia sisi Waislamu, mitihani hii iliyoko mbele yetu hatufai kukosa nidhamu, kwa sababu tumewekewa na nidhamu na Allah tabaraka wa taala. Hayawani ametambua thamani ya maisha yake na hayawani ametambua thamani ya maisha ya wenzake hayawani. Allah tabaraka wa taala atupa habari kubwa ndani ya Qur'ani akituambia, qalat namlatu ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anapotupa habari. Mwenyezi Mungu atupa habari ya mdudu chungu, namna alivyokuwa akiyathamini maisha yake na maisha ya chungu wenzake. Subhanallah. Na mfano huu tumewekewa mimi na wewe mwanadamu. Ikiwa hutotosheka na mfano wa chungu alofahamu thamani ya maisha yake, wewe ukashindwa na chungu katika kufahamu thamani ya maisha yako na thamani ya maisha ya wenzako, wewe umepotea kiasi kikubwa. Na Mwenyezi Mungu atuongoze sote ya Rabbal Alamin. Huna akili ungajidai una akili, mwandazimu ungajidai una fikra. Huna fikra zozote. Chungu awambia chungu wenzake, qalat namlatu ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, enyi chungu wenzangu, kila mmoja aingie nyumbani kwake. Jamani, mtungu huu, wewe unaijidai umesoma nno, una akili nno, huu ni tungu. Ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, haraka kila mmoja aingie nyumbani kwake. Kwa nini? La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, kuna jeshi la Suleimani linakuja kwa kasi, lisije likawakanyaga kanyaga, mukauawa bure, mukajuruhiwa bure, mukapata tabu bure. Haraka kila mmoja aingie nyumbani kwake. Subhanallah. Chungu ametambua thamani ya maisha kwake yeye, na akawafahamisha wenzake chungu thamani ya maisha kwa wao. Subhanallah. Suleimani alipoisikia kauli ya chungu, fatabassama dhahikan, akatabasamu akacheka Mtume Suleimani. Subhanallah. Mtume Suleimani alicheka, akaona mpaka chungu leo aielewa thamani ya maisha yake. Subhanallah. Na kuwanasihi wenzake, haraka ingieni majumbani. Wewe mwanadamu ulio na akili, watia makali panga lako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe mwanadamu unayejidai una akili, akili yako umesoma, umesoma nno, watia makali kisu chako. Subhanallah.
Wewe mwanadamu unaojidai umeumbwa mwanadamu si hayawani, watia makali mkuki wako ili ukauwe, ili ukajeruhi, ili ukamalize. Chungu wawaambia wenzake, kaeni na amani na kila mmoja aingie nyumbani kwake afunge mlango kupatikane amani. Ndugu zangu wema katika imani, muangalie mnyama mwingine dhaifu, ndege. Ndege ni mnyama dhaifu sana, lakini sisi tukisoma tutaka tusomeni na kutaamali na kufikiria na kusoma sawa sawa. Muangalie ndege wakati anapotengeza nyumba yake ya kukaa na kutaga mayai yake, hutafuta mahala pa juu akatengeneza nyumba yake. Hu ndege, mwanadamu, tia akili shekh. Hutafuta mahala pa juu akaiweka nyumba yake. Kwa nini? Naye ni hayawani, hana akili. Wewe una akili no. Aiweka juu ili apate kusalimika yeye na watoto wake na maafa ya madhara yoyote yatakayomfikia. Sasa ikiwa mifano ni mingi sana, wakati hauniruhusu, na ni haki tupeni mifano ili tupate kutia akili. Ikiwa tutapewa mifano ya wanyama na sisi ni wanadamu, tutafahamu haraka pengine kuliko kupeana mifano ya wanadamu na wanadamu. Habari ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyoko kwenye Sahihul Bukhari na Sahih Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Waislamu msikilizeni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sote twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Muislamu akiambiwa maneno yanayotoka kwa mtume wake hutega sikio vizuri na akakata uamuzi kwenye moyo wake ya kwamba alisemalo mtume la kheri, alikatazalo mtume la shari. Tunataka tuelewane neni vizuri sana. Kwenye Hajjatul Wada, hija yake ya mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hija hiyo alikaa masiku fulani akaondoka katika ulimwengu. Alizungumza na masahaba, na ujumbe huu uko mpaka leo na utakuja kuuona wakati wa khutba tunavyozielezea. Aliwaambia masahaba, ayuhannasu, enyi watu. Sikia lugha aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuhannasu, enyi watu wote mulioko hapa na musiokuwa hapa, sote ni watu. Hii ndio lugha aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuhannasu, enyi watu, mpaka watakaokuja mwisho wa dunia ni watu. Ndio lugha aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuhannasu, enyi watu, isma'u waaqilu. Subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume atuambia enyi watu sote, isma'u waaqilu, nisikilizeni kisha maneno yangu muatie akilini. Sikia lugha mzito ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atutayarisha, atuambia nisikilizeni kisha na maneno yangu muyatie akilini. Bimaana huu ni uslubu tashwiq kwa wenye balagha, ni kwamba habari itakaokuja mbele upate kuisikiliza vizuri, na ni habari kubwa utakaokupewa. Isma'u waaqilu, enyi watu nisikizeni kisha na maneno yangu muyatie akilini. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaangalia masahaba, kila mmoja ametulia, kwa sababu wameambiwa wasikize na maneno wayatie akilini. Kila mmoja kimya, kama hivi tulivyo. Na Mungu atupe taufiki ya Rabbal Alamin, tuwe tumeyasikia na kuyatia akilini.
Akawauliza masahaba, ayu yawmin hadha, siku ya Idi ya mfungo tatu Sheikh. Akawauliza, ni siku gani hii leo? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na wewe ndio wanaojua hii leo ni siku gani. Mtume akamwambia, alaysa yawmun nahar, leo si siku ya Idi, si ni siku ya Idi ya kuchinja? Masahaba wakamwambia, naam ya Rasulullah, leo ni siku ya Idi. Akawauliza suala la pili, ayu baladin hadha, ni mji gani huu tulioko sisi? Masahaba wakamjibu Mtume wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na wewe ndio wanaojua, sisi hatujui. Mtume akamwambia, alaysa baladullahi alharam Makka, huu si mji wa Maka jamani? Masahaba wakamwambia, naam ya Rasulullah, huu ni mji wa Maka. Tayeb. Akauliza suala la tatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu shahrin hadha, mwajua huu ni mwezi gani nyinyi? Masahaba wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah na wewe ndio wanaijua. Mtume akamwambia, alaysa shahr Dhulhijja, huu si mwezi wa Dhulhijja? Masahaba wakamwambia, ndiyo ya Rasulullah, ni mwezi wa Dhulhijja huu. Tayib. Mtume akamwambia maneno haya, isma'u wa aqilu la'alli la alqakum ba'da yawmikum hadha. Allahu akbar. Nisikilizeni vizuri na maneno yangu muyatie akilini. Kwa nini? Kwa sababu huenda maneno yangu haya ninayowaambia yakawa ni ya mwisho kwenu nyinyi. Subhanallah, subhanallah. E ummati Muhammad, maneno haya nitakaokuambia yatokao kwa Mtume ni maneno aliyoyasema mwisho wa maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuondoka katika ulimwengu, mwisho wa khutba yake ya mwisho ya kuaga fi hajjatul wada, kwenye hija yake ya mwisho. Aliwaambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum. Huku aliwauliza masala matatu na huku awatahadharisha na mambo matatu. Awambia, hakikisheni mumehifadhi damu zenu. Subhanallah. Huenda mimi nikaondoka katika ulimwengu msinione tena. Tahadharini sana na kumwaga damu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambie, inna dima'akum, hakikisheni mumehifadhi damu zenu, musiwe na tabia ya kumwaga damu ovyo ovyo. Wa amwalakum, hakikisheni mumehifadhi mali zenu. Hifadhi damu. Tumekwambia wewe ummati Muhammad, mabarobaro wa Kiislamu, chungeni sana, kwa sababu mabarobaro ndio hamasa za wachukua chukua, mawimbi ya hamasa yanawachukua. Mcheni Allah tabaraka wa taala, mcheni Mungu subhanahu wa taala, mwogopeni Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume wetu atuambia, heshimu damu. Ukimpiga mwenzako panga kwenye masiku yanayokuja au kwenye siku yoyote, wallahi jua wewe umebeba dhima kubwa, na utakwenda kuiona hadithi niliyokuwekea mwisho ili uzidi kuwa na tanabue. Wa a'radha wa amwalakum, na mali yenu. Kila mmoja achunge mali ya mwenzake. Jamani, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siku za usoni zaja hizo, sije hamasa zikakuchukua ukavunja gari ya mwenzako bila ya sababu, ukavunja nyumba ya mwenzako bila ya sababu, ukapiga mwenzako bila ya sababu. Mtume atuambia wa a'radakum, na heshima zenu.
Wekeaneni heshima, musitukanane, musisingiziane, musikosane. Kila mmoja amstiri mwenzake, kila mmoja amheshimu mwenzake, kila mmoja awe na adabu na mwenzake. Subhanallah. Kisha Mtume sallam akawaambia masahaba, ala hal ballaghtu, nyinyi mwaona meseji yangu imefika? Subhanallah, mwaona meseji yangu imefika? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia naam ya Rasulullah, meseji yako imefika. Mtume akamwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad qad ballaghtu. E Allah, shuhudia mimi ujumbe nishafikisha. Subhanallah, mimi ujumbe nishafikisha. Atakayekwenda kinyume na ujumbe wangu ni kati yako wewe na yeye Allah tabaraka wa taala. Mtume asasema ujumbe ameufikisha. Damu amekwambia usimwage, mali ya watu usiharibu, heshima za watu usichafue. Amwambia Allah, mimi nimeshafikisha. Halafu akawazungukia masahaba akamwambia, la tarji'u ba'di kufara yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, nikiondoka katika ulimwengu musilete michafuko kama makafiri, mukawa kila mmoja ametia makali kipanga chake na kisu chake ataka kumkata mwenzake shingo. Ewe Waislamu, sikilizeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mimi nikiondoka musitie vipanga makali, musitie visu makali, musitayarishe rasasi zenu, kila mmoja uko tayari kummaliza mwenzake. Mimi nishafikisha. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyoko kwenye Sahih Bukhari na Sahih Muslim, atuambia Mtume, man hamala alaina silaha falaysa minna, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema yoyote mwenye kubeba silaha kwa lengo la kutaka kumdhuru mwenzake, kwa lengo la kutaka kumuua mwenzake, kwa lengo la kutaka kumjeruhi mwenzake, kwa lengo la kutaka kumwaga damu ya mwenzake, falaisa minna, si katika sisi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tahadhar, tahadhar, ewe kijana wa Kiislamu, tahadhar. Bwana Mtume anshakwambia kwenye mitihani hii iliyoko mbele yetu, chunga damu za watu, chunga mali ya watu, chunga heshima za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amana rajulan ala damihi, subhanallah, man amana rajulan ala damihi fakatalahu fa ana bari'un minhu walau kana almaktulu kafira. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ummata Muhammad, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema Muislamu yoyote alokaa kwa amani na mwenzake, hata kama si Muislamu, umekaa na amani kwenye hizi, umekaa na mwenzako asiyekuwa Muislamu kwa amani, siku zote mumekaa na amani, akuheshimu wa muheshimu, akupa amani wa mpa amani. Kwenye masiku kama hayo ukaja ukamgeukia ukamuua, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, mimi niko mbali na wewe, walau kana almaktulu kafira, hata kama uliyemuua ni kafiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akwambia, Waislamu wacheni hamasa za kipumbavu pumbavu ya kwamba huu ni wakati wa sisi kufanya hivi na kufanya hivi. Cheni Allah tabaraka wa taala. Sikia lugha ya Mtume, walau kana almaktul kafira, hata kama utakayemuua ni kafiri. Wacha hamasa za kijinga kusema huu ni dini isiyokuwa yangu, mimi nitamalizana na yeye, hii ni nafasi mimi nimeipata. Tahadhar, tahadhar. Waislamu tuweni na tahadhari sana.
Hadithi ya mwisho nikifungia hutuba yangu, hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad, hadithi iko kwenye darajatu hasan. Sema ya'ti al-maqtulu yawm al-qiyamati, ya'ti al-maqtulu yawm al-qiyamati wa awdajuhu takhshubu daman liyuqifa al-qatil baina yaday Allahi tabaraka wa taala. Atakuja ule ule umpiga kipanga kwenye masiku haya kesho siku ya Kiyama. Mempiga kampasua, mempiga ukamuua, memtia kisu ukamuua, hamasa fujo balaa, umerusha jiwe umemuua, hamasa balaa, umerusha mkuki umempiga kisu, umempiga kipanga, umemrushia rasasi, namna yoyote. Hadithi yasema atakuja huyu uliomjeruhi kesho siku ya Kiyama mbele za Allah tabaraka wa taala, akusimamishe mbele za Mungu, amwambie Mungu, amwambie Allah, salhu fima qatalani, muulize aliniua mimi kwa sababu gani? Subhanallah. Aliniua mimi kwa sababu ya mwanasiasa? Aliniua mimi kwa sababu ya raisi? Aliniua mimi kwa sababu apigania waziri, ampigania mbunge, ampigania konsela, ampigania gavana? Ni haki ya Allah tabaraka wa taala alivyonifanya. Nimekuja mbele yako nihukumie na yeye. Alinipiga kisu huyu akaniua, muulize kwa nini aliniua. Alinipiga jiwe huyu akanijeruhi, muulize kwa nini afanye hivi. Alinirushia mkuki akanimaliza. Alinivamia mimi na familia yangu. Alipiga mawe gari yangu. Alikuja kuvamia family nyumbani kwangu usiku. Na kuomba umuulize ni haki alivyonifanya. Waislamu, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Na mitihani hii iliyoko mbele yetu, ewe Ali, ewe Uthman, ewe Muhammad, tahadhari sana, tahadhari sana, usiwe mlengwa kwenye haya masala. Siku zote twatangaziwa sisi kwenye ma internet na kwenye ma Facebook ya kwamba Waislamu dini ya kumwaga damu. Haya ndio matangazo tunaotangaziwa sisi kwamba Waislamu dini ya kumwaga damu. Twatakiwa tuonyeshe wasiokuwa sisi ya kwamba Uislamu dini ya kuhifadhi damu, Uislamu dini ya kuhifadhi mali, Uislamu ni dini ya kuhifadhi heshima. Tukaeni na nidhamu, tukaeni na heshima, tuhifadhini damu, ili huku tukimuomba Allah tabaraka wa taala atupe amani. Wewe wacha mchezo hivi sasa, wewe waona kelele tu wapiga, kelele nyingi tu wapiga. Waulizeni walokosa amani tabu walionao sahihi. An-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema huwezi kuitambua mpaka uikose. Waulizeni walokosa amani hali walionao sahihi. Kuwa tajiri utakavyokuwa, kuwa mfalume utakavyokuwa, ukikosa amani hauna raha katika ulimwengu huu, wala hauna maisha katika ulimwengu huu. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala atuletee amani insha Allah taala. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe amani ya Rabbal Alamin. Kisha tukaeni tukijua ya kwamba anayetutagulia ni Allah tabaraka wa taala, ndiye anayetutagulia. Hawa viongozi Mungu hutegua, ima ni rahma kwetu sisi, ima ni adhabu kwa madhambi yetu. Hilo wewe wataka ulifikirie sana. Sishike kwamba fulani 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 fulani. Ikiwa sisi hatuna adabu, tutaletewa asiyekuwa na adabu, tutiwe adabu. Ikiwa sisi hatuna nidhamu, tutaletewa asiyekuwa na nidhamu, tufunzwe nidhamu. Ikiwa ni sisi hatuna heshima na Allah, Allah atatuletea kiongozi jeuri asokuwa na huruma atutese. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na viongozi jeuri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na viongozi wasaliti ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na viongozi wasokuwa na huruma na sisi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atupe amani. Mwenyezi Mungu atupe amani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Laqad wasafa Allah tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba' Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina ya rabbal alamin. Ya Allah ya Karim. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa'anzilan sakinatan alaina, fa'anzilan sakinatan alaina, fa'anzilan sakinatan alaina, wa thabbit al-aqdama illa qaina. Nahnu al-ula ja'uka muslimina. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aqimis salam.